Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida ya Simba, kila saa 7 wameamua kuwa watakuwa wanamtambulisha mchezaji mmoja badala ya mwingine, na leo wamemtambulisha mchezaji. Mwanzoni waliweka picha ambayo wanazungumzia usajili ambao wataufanya siku ya leo, wakidai kwamba wanaenda kumtambulisha mchezaji wa viwango kweli kweli. Nadhani kama umepitia ukurasa wa Instagram utakuwa umeona kile ambacho wamekiposti. Waliposti picha ya biriani likiwa linatengenezwa vizuri na wakaandika leo tena pilau ya Idi litaliwa leo saa 7 mchana kupitia Simba App, tukitangaza mchezaji mpya wa kimataifa, hashtag nguvu ni moja. Watu wakasubiri nchi simame, watu wakasubiri taifa lizungumze usajili wa Simba na biliani la saa 7 liliwe, huku Simba wakiwa wanamtambulisha mchezaji wa kimataifa. Saa 7 ikafika kwenye Simba App akatambulishwa mchezaji, na ilipo timu majira ya saa 7:30 ndipo kwenye application napo wakamtambulisha mchezaji huyo, naye ni Victorien Akpan. Victorien Akpan mwenye uraia wa Nigeria sasa ni mchezaji wa Simba, naye ni kiungo mkabaji, lakini amejiunga na Simba akitokea Coastal Union. Kwa ufupi kabisa nakupa data za Victorien Akpan. Alikuja katika majaribio ndani ya Simba, Simba wakamkataa, lakini naona Simba wamemhitaji tena mara baada ya kuprove kuwa ana uwezo. Tumeshuhudia michezo kadha wa kadha ikiwepo finali Coastal Union dhidi ya Yanga, ameonyesha uwezo mkubwa tuliona. Lakini pia hata katika ule mchezo ambapo Coastal Union walikutana na Simba Mkwakwani, tulishuhudia uwezo wake, japo Simba walipata ushindi wa magoli 2-1, naye alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walifunga, ndiye aliyefunga bao la Coastal Union. Uwezo wake mkubwa ndo umefanya Simba wamsajili, lakini ametoka Coastal Union. Sijajua kama watu wanambeza kwa sababu katoka Coastal Union, lakini ndio ilivyo, ni mchezaji wa kimataifa mwenye uraia wa Nigeria. Simba kupitia Simba App wakamtambulisha, lakini pia kupitia akaunti yao ya Instagram wameandika welcome Victorien Akpan, na chini wameweka caption nyingine anasema hivi: kiungo wa katikati ya dimba mwenye uwezo mkubwa wa kuhimili mechi za aina zote, Victorien Akpan ni mnyama, hashtag Akpan, hashtag nguvu ni moja. Katika posti hiyo kuna baadhi ya comment nitapita nazo, kisha tuone wadau wengine wa soka wanauzungumziaje usajili wake. Nikianza na comment ya kwanza, anaitwa Cox Dawa Yao, anasema hivi: mama yangu huyu jamaa wazazi wake walimfukuza nyumbani kwao kwa sababu alifunga goli ndani ya boksi, na walishamkataza magoli yake mengi anafunga nje ya boksi. Alishaachwa na mke wake kisa alikosa penalty. Jamani, hata kama ni sifa huyu kazidisha, anamsifia mchezaji. Anaitwa Yanga Dirdan anasema hivi, ila wenzetu wanasajili wachezaji wa kawaida sana, kwamba Simba wanasajili wachezaji wa kawaida sana, Yanga wakisajili professional player. Sio mimi, ni Yanga Dirdan. Mtakatifu J Ala Mnyama anasema hivi, mtupostie lile goli alilomtungua Manula, maana goli la makasiriko kabisa, ili tumsamee. Lakini pia Blessed Tila anasema hivi, nguvu ni moja. IZ Romantic anasema hivi, hapa sasa mnakuja mule mule. Mugisha 1908 anasema welcome. Sekeji Ala anasema hivi, sasa hili ndio pilau mliotuambia. Huu anasema huu si ni ugali na picha ya samaki. Zela baba yao anasema hivi, hapa ni kama babukaju 10, aucho 20 na bangara 15. Akilimali Makame 21, shabiki wa Yanga anasema hivi, Simba yaibomoa Mbeya Kwanza na Coastal Union. Yanga mpya anasema hivi, international player but local. Da from Tanga to Da ndo kimataifa sio? Au bas make kwanza ncheke. Yanga WhatsApp makao makuu anasema hivi, garasa hili wachezaji wa bei rahisi ndio tu mnaweza, safari hii mtashuka daraja kabisa. Mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo David Kampista ka posti picha ya Victorien Akpan akaweka caption anasema hivi: Simba kama wanatania kumbe wapo serious, mtaelewa baadaye, alafu hata hawatumii gharama kubwa, lakini baadaye mtawaulizia kwa pesa kubwa sana. Kwamba unaona Simba wanawatambulisha wachezaji kawaida kawaida, mnawadharau, ila baadaye mtawaulizia wachezaji hao kwa gharama kubwa. Yes, kuna baadhi ya watu waka comment katika post hiyo ya mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo anaitwa Sontena anasema hivi, mbona mambo. One Brother TZ anasema hivi, unyama sana mchambuzi. Anaitwa Chang Baby Robert anasema hivi, huyu Ameshazurura ligi kuu na hana jipya. Ni Muilu aliyechangamka, nani anunue huyu? Acha kuwajaza upuuzi. S Method 33 anasema hivi, yani mchezaji atoke Tanga alafu Afrika isimame. Haya basi. Anaitwa Someone Enoch anasema hivi, du afu utasikia hawa tunaanzia kama chambo, kwamba tunaanzia kama chambo, wachezaji wazuri watatangazwa mwisho. Lakini pia anaitwa Jik Gerard anasema hivi, huo ni mtazamo wako Kolo. Silas Petro anasema hivi, wewe mwenyewe utamtia muda wako kuwahurumia, kwamba wewe mwenyewe utatimia muda wako kuwahurumia siku wakikutana na ghalika. Anaitwa Baraka TZ4 anasema hivi, yani Kampista bwana, hivi kuna usajili gani wa Simba ambao haujawahi usifia tu? Anaitwa H Mpola anasema hivi, acha kutuchosha mkuu, alikuja kwa majaribio akawa hafai, Coastal wakamuokota, leo mnatoa shilingi milioni 100, huu si uchizi eh? Halafu unatetea ujinga bana. Haya basi. Privadinho hakukaa kimya, naye kazungumzia usajili huo wa Simba, kaposti picha ya Victorien Akpan na kuandika hivi: Victoria Akpan mwenye uraia wa Nigeria ni mnyama katika orodha ya viungo bora na wa ulinzi msimu uliopita, top 4 yangu huyu mwamba yupo na ni mtu sahihi sana kwa Simba Sports Club. So Privadinho naye anamzungumzia Victorien Akpan kwamba huyu ni mchezaji sahihi, kwamba ukitaja orodha ya wachezaji bora kabisa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu uliomalizika msimu 2021 2022, basi huwezi kumwacha Victorien Akpan. Tunatazama performance yake kiwanjani. Timu yake imemaliza ikiwa nafasi ya 5 ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini pia timu yake imefika fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, nikimaanisha Coastal Union, japo timu hiyo ilikuja kukosa ubingwa huo mara baada ya kuzidiwa katika mikwaju ya penalty, ambapo Yanga walipachika mikwaju 4, Coastal Union wakipachika mkwaju mmoja. Na kwa bahati nzuri au mbaya, Victorien Akpan ndiye aliyefunga huo mkwaju wa penalty, wengine walikosa. Ameonyesha performance nzuri katika hiyo fainali, lakini pia akaonyesha performance nzuri mchezo wa nusu fainali Coastal Union dhidi ya Azam, ambapo Coastal walitinga fainali. Akaonyesha performance nzuri dhidi ya hawa wa Simba ambao wamemsajili. Kama unakumbuka, Simba na Coastal Union mchezo ulimalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 2-1. Simba walifunga, Coastal wakasawazisha, kisha Simba wakafunga tena. Lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri, na bao ambalo lilifungwa na timu ya Coastal Union aliyefunga ni yeye mwenyewe. Katika fainali za kombe la Azam Sports Federation Cup, Yanga dhidi ya Coastal, katika mikwaju ya penalty, aliyefunga penalty mchezaji wa Coastal ni yeye mwenyewe pekee, tena penalty ya kifundi kabisa. Sijajua kuwafunga, kuonyesha uwezo mkubwa dhidi ya Yanga, kuonyesha uwezo mkubwa dhidi yao Simba wenyewe, sijajua kama hicho ndio kimewashawishi au ndio ule uwezo mkubwa ambao ameonyesha. Lakini mchezaji ambaye alikuja Simba kwa majaribio wakamkataa, kisha Coastal Union wakamchukua, ameonyesha uwezo mkubwa, Simba amemhitaji. Ndo mambo ya soka, unamleta mchezaji kwa majaribio, unaona hafai, anaenda sehemu nyingine, anafanya vizuri, unamhitaji tena, unamchukua. Hayo ndo maisha ya soka, hakuna kukata tamaa. Victorien Akpan ni mchezaji wa Simba kwa msimu huu na msimu ujao. Unauzungumziaje usajili huu? Ni kweli umesimamisha nchi? Ni je, kweli umetikisa? Kweli biliani limeliwa kweli kweli? Basi share kwenye upande comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante. Mpenzi.